Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na ajali ya ndege ambayo imetokea usiku wa leo kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa ndege wa Wilson Airport. Na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi watazamaji wangu ni kwamba katika ile ajali ambayo imetokea kule jijini Nairobi kuna mmoja ya wabunge ama seneta kutoka kwenye upande wa ODM. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, baada ya ile ajali ya ndege ambayo imetokea usiku wa leo kwenye uwanja wa Wilson Airport kule jijini Nairobi, ripoti ambazo tunazipata ni kwamba ile ndege ilikuwa inatoka Kisumu, ni ndege ya abiria 39, na katika wale abiria 39 watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba seneta wa Vihiga County Godfrey Osotsi alikuwa ndani ya ile ndege na ni moja ya Wakenya ambao wamenusurika watazamaji wangu ile ajali mbaya, kwa sababu kama sio yule rubani watazamaji wangu kudhihirisha vile ambavyo yeye anaweza kuicontrol ile ndege vizuri wakati wa emergency kama vile ambavyo imetokea siku ya leo, basi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti, na pengine hata ile ndege ingeweza kushika moto, na kwa kushika moto inamaanisha kwamba watu wengi wangeteketea, watu wangepoteza maisha yao, ama kwa njia moja ama nyingine wangeweza kupata majeraha. Na watazamaji wangu, Seneta Godfrey Osotsi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameweza kuvunja kimya baada ya kuponea ile ajali mbaya ndege ambayo ingetokea kule kwenye uwanja wa Wilson Airport kule jijini Nairobi. Na ameandika na kusema kitu cha kwanza anamshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli watazamaji wangu ile ndege ilikuwa imeanguka na kwa njia moja ama nyingine ingeshika moto, basi nimeelezea kwamba tungeweza kupata watu ambao wangepoteza maisha yao. Wamesema ya kwamba I thank God I am alive after Wilson Airport crash. I thank God for his protection after I came out safely from an aircraft accident at Wilson Airport this evening. I was among the 39 passengers on board the Safarilink flight, including 3 crew members and the pilot, when the plane crash landed. I commend the pilot for his remarkable skill and presence of mind in controlling the aircraft and steering it off the runway, causing it to stall. An action that averted what could have been a catastrophic fire had the plane continued on the runway. So unaona mtazamaji wangu, ni umaarufu ama ujuzi wa yule rubani kuamua kuondoa ile ndege pale kwenye runway, na alipoiondoa kwenye runway watazamaji wangu, ikaweza kusimama bila kuleta madhara yoyote kwa wale abiria ambao walikuwa pale ndani. Na habari ambazo tunazipata zinasema ya kwamba hakuna majeraha yoyote ama maafa yote ambayo yameweza kuripotiwa mpaka sasa hivi kutokana na ile ajali ya ndege. Anasema ya kwamba kama si yule rubani kuiondoa ile ndege pale kwenye runway, kwenye ile runway, basi sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine kwa sababu ile ndege ingeweza kupata moto. However, it is deeply troubling that despite the pilot's efforts to save lives, there were no immediate rescue operations from the airport management. There was no ambulance on site and no emergency response team came to our aid. This level of unpreparedness is unacceptable for an airport of such significance. So watazamaji wangu, ni kwamba baada ya ile ndege ya kuweza kuanguka ni kwamba hakukuwa na emergency team na wala wale management hawakuonekana kushughulika na ile ndege ambayo ilikuwa imeanguka. Watazamaji wangu, ni jambo ambalo Senator Godfrey Osotsi anajiuliza maswali mengi kuhusiana na management ya ule uwanja wa ndege wa Wilson Airport. This incident comes just days after I sought a statement in the Senate of the Republic of Kenya regarding the safety concerns and deteriorating infrastructure at Wilson Airport. Today's events have only reinforced those concerns.
Was flooded and the lighting system is not functioning properly. It is common knowledge that due to these poor conditions, flights are often diverted to JKIA in the evening, raising serious questions as to why this particular flight was not redirected. So unaona mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo hali ya ule uwanja wa ndege wa Wilson Airport ulivyo, ni kwamba ndege huwa hazitui hapo nyakati za usiku. Ikifika majioni, ndege zinaelekezwa zikatue kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Na Seneta Godfrey Osotsi anajiuliza maswali mengi, mbona ile ndege ambayo ilikuwa ameabiri siku ya leo iliruhusiwa kuingia pale Wilson Airport kinyume na vile ambavyo imekuwa ikifanyika, kwa sababu anasema ya kwamba ile barabara ya ndege ilikuwa imefurika na pengine ni hali za anga ndio zimechangia ile ndege iweze kukumbana na masaibu mpaka ikaweza kuanguka ghafla. In light of this experience, I strongly reiterate my call for urgent action. Wilson Airport must be closed and comprehensively upgraded to meet international safety standards before it is allowed to full operations. The safety of Kenyans and all air passengers must never be compromised. So watazamaji wangu, huo ni ujumbe kutoka kwa Godfrey Osotsi, seneta kutoka kule Vihiga County, mmoja ya viongozi ama deputy party leaders wa ODM ambaye ameponea chupuchupu kutoangamia kwenye hiyo ajali ya ndege ambayo imetokea kule kwenye uwanja wa Wilson Airport. Tunashukuru Mungu watazamaji wangu kwa sababu wale abiria ambao walikuwa pale ndani hatujaweza kusikia yule ambaye amepoteza maisha yake ama akaumia, wote wameweza kuokolewa wakati walikuwa salama salimini. Ni jambo la kumshukuru Mungu watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo Osotsi ameanza na kusema ya kwamba anamshukuru Mungu ako hai, kwa sababu kama sio yule rubani watazamaji wangu kuonyeshana zile skills ambazo ako nazo za kuendesha ile ndege, pengine ile ndege ingeshika moto, na kwa kushika moto inamaanisha kwamba basi ingekuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti. Lakini sasa Osotsi watazamaji wangu anasema ya kwamba hii Wilson Airport inastahili kufungwa, ifanyiwe renovation, ifanyiwe upgrading, ndiposa sasa iruhusiwe kufanya full operation. Mbona wanairuhusu ifanye operation ili hali ikiwa in such a condition? Unaona yuko ni kuhatarisha maisha ya Wakenya, maisha ya abiria, na sasa unaona inakuwa pia ni wasiwasi kwa wale wageni ambao wamekuwa wakitumia ndege kupitia kwenye ule uwanja wa Wilson Airport kule jijini Nairobi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Habari zaidi nitakuwa naendelea kufahamisha mtazamaji wangu, lakini mpaka sasa hivi habari ambazo tunazipata pia kutoka kwa police spokesperson anasema ya kwamba watu wote ambao walikuwa pale ndani wanaendelea kuokolewa, hakuna majeraha wala mauti ambayo yameweza kuripotiwa mpaka sasa hivi. Kwa hivyo watazamaji wangu, bado wako pale kwenye uwanja wa Wilson Airport wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba hali iko sawa na wale ambao walikuwa pale ndani wameweza kutolewa pale wakiwa salama salimini. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo mbunge wa ODM amejipata kwenye hii ajali ya ndege kule kwenye uwanja wa Wilson. Kulingana naye anasema ya kwamba ile ndege haikufaa kwenda pale kwa sababu kama vile imekuwa mtindo wa Wilson Airport, ikifika usiku ndege huwa zinaenda kutua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Lakini yake ya siku ya leo ako na maswali mengi, kwani ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa liweze kufanyika ama ilikuwa tu ni management waliamua hii ndege yake ama ndege ambayo ilikuwa ameiabiri siku ya leo iende ikatue pale kwenye uwanja wa Wilson Airport. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na hii ajali? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.